Onya kuhusu kutokea kwa janga la njaa Kilifi kufuatia kufeli kwa mvua katika misimu mitatu mfululizo, sasa wakionya kuwa kutawaacha maelfu ya wakazi katika hatari ya utapiamlo. Kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott amesema kuwa mavuno ya mahindi katika msimu uliopita yalikuwa chini kwa asilimia 33 ya mavuno ya kawaida. Aidha, alitahadharisha kuwa uhaba wa maji na chakula tayari umekithiri katika kaunti ndogo ya Ganze, Kaloleni na Magarini.
It's actually very good. Seven, that is
Upande wa maji tumeona kwamba ile maji iko sasa itabakisha tu in the next 1 or 2 months itakuwa imeisha, especially on the areas of Ganze, Kaloleni na Magarini. Na tukiongea hivi kuna pahali Magarini yenye hawana maji kabisa. Unaona hiyo water pans yote imeisha.
Ukosefu wa chakula ambao tunasema ni food insecurity kwa sasa hivi limechangiwa na compounded effects ya failure ya misimu miwili iliyopita, mvua za mwaka jana na vuli ya mwaka jana, which is the long rains assessment ya 2024 na long rains season ya 2024 na short rain season ya 2024. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba uhitaji umeenda juu na hata ile mvua ambayo tulipata, kwa sababu iko mabawa kadha wa kadha, sehemu hizo za Ganze, Kaloleni, vile ambavyo tumeambiwa hizo ndio sehemu zina uhitaji zaidi, zilipata mvua kidogo, isipokuwa mvua zenyewe zilikuwa za mabato, what we call erratic rains.
Na rais mstaafu.